Kila taji msimu huu mnalitaka, Ahmed?
Ndio malengo yetu makuu na ndio maana unaweza kuona ukiangalia usajili tuliofanya una reflect kile ambacho tumedhamiria msimu huu. Tumekaa miaka miwili pasina kupata mataji ndani ya nchi. Hii sio kitu kizuri sana kwa klabu kubwa na klabu yenye hadhi na heshima kama Simba Sports Club. Kwa hiyo malengo yetu msimu huu, kila taji lolote ambalo litaanzishwa na Simba akashiriki, lengo letu namba moja ni kuchukua taji hilo. Na kwa aina ya kikosi ambacho ninacho, ni vibaya kumaliza maneno, lakini niseme tu kwamba sioni kama kuna timu yoyote inaweza ikatuzuia. Na watu wataona advertise Tanga, yani wataliona balaa tukiwa Tanga.
Tanga.
Yes. Tanga tunakwenda kupeleka dose.
Taanza na Singida Fountain Gate.
Taanza na timu ya jina refu kuliko yote duniani, Singida Fountain Gate Big Stars.
Hiyo Big Stars haipo bwana.
Haipo eh? Jina limekuwa refu mpaka ndugu yetu K Mziwanda amekimbia. Akaona siwezi kusemea timu na jina refu namna hii kama sentesi. Kwa hiyo tutaanza na huyo, alafu tunamsubiri mwingine yoyote kati ya Azam na Bwana Uto atakayejichanganya na yeye na kwenda kumpelekea moto tu. Kuna wimbo wetu mmoja wa King Fred anasema aje mwingine
ajichanganye, aje mwingine ajichanganye. Hatari.
Basi atakayeingia kwenye fainali sisi tutampelekea wembe tu.
Lakini pasina shaka mnawatamani zaidi Yanga.
Ya, ingekuwa vizuri zaidi, ingekuwa vizuri zaidi.
Yaani dabi ya Kariakoo mapema.
Yes, umpelekee mtu unajua lazima kwanza yule atuhangaike naye kwa sababu tunakwenda kuishia pale ambapo tuliishia kwa Kibu Dennis. Tunakumbuka.
Mkandaji.
Kwa hiyo tunaanzia pale kwa Kibu Deng. Kwa mbele ya Kibu Deng unaweka Onana, unaweka Baleke, Baleke alikosa tatu ziligonga posti, kwa hiyo bado ana hamnao, unaweka Fabrice Ngoma, unaweka Shemalon Fondo. Ni hatari kaka. Ni hatari.
Kwenye ratiba ya NBC Premier League ambayo bado haijatangazwa, mechi ya kwanza unatamani kuanzia nyumbani ama ugenini, na timu gani hasa unatamani kuanza nayo?
Sisi popote tu tuko tayari, tukianzia Mashujaa kule na kwenye fresh tu. Yaani sisi bwana tuseme tu safari hii kusema kweli, kwa namna ambavyo na hii
Unataka uanzie Mashujaa kule Kigoma.
Yule Mashujaa kwanza Itakuwa bora eh?
Mimi kwangu itakuwa bora sana.
Tukasalimie kabisa.
Ukweli huko.
Bwana bana.
Kwa Tobias Andengenye kule.
Mkuu wa mkoa.
Kwa kakangu kule naye kaenda huko.
Kwa hiyo upige Kigoma alafu na urudi Dar es Salaam.
Kigoma, alafu kuna mtu huwa tuna hasira naye sana Kagera hapa. Naye tumpelekee moto mapema.
Kagera Sugar.
Mbeya ndo inna lillahi eh.
Tayari. Waisha wameloa.
Bana ametoa.
Bana ametoa.
Jina lake
Mbeya kuna timu.
Hizo hana shida.
Wale wenye kelele washaumaliza mwendo ndugu zangu.
Yes, alikuwa anacheza mechi na Simba tu. Basi ndio hivyo.
Washaumaliza mwendo.
Mimi natamani siku moja ya mechi ya kwanza pap Simba na Yanga.
Mama.
Sawa. Yaani sisi Musa nikwambie hata tukiambiwa leo hii tukacheze na Yanga, sisi tuko tayari.
Tena pale pale Jangwani.
Yes. Aso Jangwani. Avic Town kule kule kwao.
Kweli
Sisi tuko tayari. Yaani hii Simba safari hii Musa, mimi nikuhakikishie tu tangu umeanza kutangaza mchezo Tanzania hii hujawahi kuiona Simba bora kama hii ya safari hii. Na utaona advertise fupi tu dhidi ya Power Dynamo. Lakini balaa kamili utaliona kuanzia Tanga na kwenye mechi za ligi kuu. Nikuhakikishie tu Musa Kawambwa, utabaki mdomo wazi. Yaani ni Simba ambayo kila siku itakuwa inakushangaza.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.